Naam, habari za wakati huu tena mpenzi mfuatiliaji wa Kankono TV, ni siku nyingine, siku ya Julai 13 mwaka 2025 na kusogezea habari zilizotufikia hivi punde. Balozi wa Tanzania nchini Cuba aliyewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Humphrey Polepole ametangaza kujiuzulu ubalozi wake leo Julai 13, 2025. Katika barua yake ya wazi kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameipitisha katika kurasa za mitandao ya kijamii leo Julai 13, 2025, Polepole amesema amefika hatua hiyo kwa kutafakari ya kina juu ya mwelekeo wa sasa wa uongozi nchini. Polepole amesema uamuzi wake umetokana na kushuhudia kwa masikitiko makubwa kudidimia kwa maadili ya uongozi, kutojali haki na maslahi ya wananchi pamoja na kuporomoka kwa dhamira ya dhati ya kuwatumikia wananchi katika ngazi mbalimbali za serikali, ambapo amesema hali hiyo imemnyima amani ya moyo. Aidha, Polepole amekosoa vikali mwenendo wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mchakato wa uteuzi wa wagombea, akisema misingi ya chama na kauli mbiu ya chama kwanza mtu baadaye imepuuzwa na kwamba baadhi ya viongozi wameweka mbele maslahi ya watu, makundi binafsi kuliko taasisi ya umma. Polepole amemshukuru Rais Samia kwa nafasi na imani aliyompa kuwa mwakilishi wa Tanzania, akisema historia hiyo itatoa tafsiri sahihi ya hatua hiyo aliyoichukua. Na ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Kankono TV, kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu Humphrey Polepole, mwaka 2023 Aprili 3, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimteua Mheshimiwa Humphrey Polepole kuwa balozi wa Tanzania katika Jamhuri ya Cuba. Uteuzi huu ni sehemu ya mabadiliko kawaida ya kidiplomasia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Polepole alikuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, nafasi aliyodumu tangu Machi 2022 hadi Aprili 2023. Kupitia nafasi hiyo alisimamia kwa mafanikio ushirikiano wa kidiplomasia, biashara, maendeleo kati ya Tanzania na Malawi. Mbali na uzoefu wake, Mheshimiwa Polepole ni mwanasiasa mahiri na kiongozi aliyewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Aliwahi kuwa katibu wa itikadi uenezi wa CCM kuanzia Disemba 2016 hadi Aprili 2021 ambapo alisimamia mikataba mawasiliano ya chama hicho cha Mapinduzi. Pia mwaka 2024 aliteuliwa na rais kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo alishiriki kikamilifu katika mijadala kitaifa kuhusu maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Polepole alizaliwa tarehe 25 Novemba mwaka 1981, ni msomi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam na pia amejiendeleza katika masuala ya uhusiano wa kimataifa, siasa, utawala wa umma. Ana uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika nyanja za utawala, siasa na diplomasia. Huu ndo mwisho wa historia ya Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa ufupi, ambaye siku hii ya leo ameandika barua ya kujiuzulu ubalozi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Michael Mwakasege, Kankono TV, Songwe.